Kosgei 4.2 trillion. Ndio maana tunazidi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Juzi nimeenda nikakaa chini na yeye, kwa sababu nyinyi watu wa Makueni na sisi watu wa Kibwezi West tumeshikania barabara ya kutoka Emali kuja Ukia. Tukakaa chini na Mheshimiwa Rais, ndio katika ile 200 billion ambayo imepeanwa katika budget ya mwaka huu, tukiwa na waziri ambaye tulisoma pamoja chuo kikuu, Waziri Kipchumba Murkomen, tupate pesa ya kutoa lami Emali, ikuje Matiliku, ikuje Ukia, lakini vile vile tupate ka branch itoke Matiliku ipite hapa kwa Vilivu ikuje itokee hapa center, ndio watu wa Makueni wasonge mbele. Na baadaye tutafute njia ya kuenda huko Ngosini, iende mpaka Mavindini, iende ishikanishe, kwa sababu Makueni ni moja. Nataka tutoe kasumba ambayo tunaanza sasa ya kugawanya watu wetu, ati kuna watu wa Mombasa Road na sijui kuna watu wa wapi. Tushikanishe Makueni, sababu tukianza na hiyo ndio father alianza nayo. Kama tutaanza kuwa if we will be divided at home, hata huko kwingine vita itatushinda. Kwa hivyo tutoe hiyo kasumba. Hiyo kasumba mimi sina. Mimi najiona kama Mkenya. Mimi najiona kama Makueni ni nyumbani. Nikiwa Machakos ambapo nilifanya miaka 10, Machakos ni nyumbani. Nikiwa Kipkelion, Kipkelion ni wapi? Ni nyumbani. Na ile tunataka ni tufanye kazi tukiwa pamoja. Saa zingine mkiona tunateta, tunateta wakati kiatu inafinya. Kwa sababu ile kazi mimi nimeandikwa ni ya kuteta. Sasa nisipoteta nitakuwa nimeleta watu wangu down. Ama namna gani? Masoko tunajenga na mnajua kwamba rais ambaye ako kwa mamlaka, Mheshimiwa William Ruto, aliahidi kwamba atajengea, atachunga kina mama. Akasema yeye ni rais wa mama mboga. Sasa mama mboga si anajengewa soko ya kufanyia kazi yake. So wakati tunajenga soko na inakuja kupitia kwa mbunge, ni soko ya kitaifa, inakuja kwa sababu rais mwenyewe aliahidi atachunga mama mboga. Kwa hivyo soko ni ya rais, inapitia kwa mbunge kwa sababu mbunge ndio ametuma akafanya kazi na rais. Lakini vile vile tunaelewa kwamba tuko na level mbili za serikali. Wakati soko inajengwa, kaunti inapewa, inasimamia, ndio tunasonga na mwananchi anafaidika, sababu hakuna mwananchi wa kaunti na mwananchi wa serikali ya kitaifa. Mwananchi wa Kenya ni yule yule tu, ama namna gani? Hivyo sisi tumekuja na upendo, sisi tumekuja na furaha. Mheshimiwa wa wote, juzi tulikuwa huko tukafanya harambee ya kanisa ya ABC pale kwako. Mheshimiwa wa wote ametualika kwake, na Mungu akituwezesha tutakuja. Tuende ama tusiende? Tuende wote ama tusiende? Sasa wote tutakuja. Na tukikuja wote si ati kuna kitu tunataka, tunakuja tu kujenga kanisa. Ama namna gani? Huyu rais tuko naye anaitwa William Ruto. Alianza kuzunguka akiwa mbunge ya Eldoret North. Anakuja huku wote, kuna kitu alikuwa anatafuta. Baada ya miaka 20 si amekuja kuwa rais. So mkiona Mwengi anatembea tembea, nguvu yangu ni mingi, haiwezi kuishia Kibwezi. Na Mungu amenibariki, pesa niko nayo kidogo. Hello. Mungu amenibariki, pesa niko nayo kidogo. Na mimi si mchoyo, mimi ni mtu ya kutoa na mnajua namna hiyo. So nikitembea na mkiona nikitoa, msiseme mbona asikae Kibwezi, si hata nitembee jameni. Hata siku nyingine tarehe 15 tuko Mkuyuni, tutembee huko. Si ati kuna kiti ya mtu tunataka. Hello. Mimi umesikia nikisema nataka kuwa governor? Umesikia nikisema nataka kuwa senator? Umesikia nikisema nataka kuwa rais? Indi mbe ndi mwene. Mbele mbele ina nini? Namna hiyo. Ama namna gani? God is good and all the time. Kwa hivyo sababu umesema tumpatie governor heshima, tunamheshimu pia umwambie atuheshimu. Ama namna gani? Heshima ni two way traffic. Uniheshimu, nifanye nini? Ukianza kunipangia kwangu na mimi pia wewe nitakupangia. Ama namna gani? Mimi naongeanga ukweli, mimi si muoga. Ukianza kunipangia hata wewe nitakupangia. Na wananchi wataamua. Ama namna gani? Namna hiyo. So mwambie huyu Susan ni mbunge amechaguliwa, apewe heshima. Huyu Muteti ni chama ni ya Seza, amefanya miaka nyingi na rais, apewe heshima. Huyu Mutuse anaweza kaa mtu mdogo, lakini kuna mambo yake pia anajua. Mimi si mjinga sana. Alama namna gani? Namna hiyo. Tupeane heshima sisi wote, alafu tuishi namna hiyo, tusonge mbele. Na kwa hivyo hiyo siku nikikuja kwako, pia yeye mulete hapo, nikitoa na yeye atoe. Ama namna gani? Isikuwe ni Mwengi wa kutoa pesa lakini kura ni mahali kwingine. Hapana, no. Hiyo nayo si sawa. Ama namna gani? So tukikuja kujenga, Mwengi akitoa 20, yeye ni governor atoe 100 sababu ako na mingi kushinda sisi. So na hiyo ni kusema tu we just want to be fair. Na rais atoe, akitoa 100, rais atoe 200, si kiwango iko namna hiyo. Mwisho kumalizia ni kushukuru Mheshimiwa Muteti kwa kutualika kuja hapa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Vile Mheshimiwa Susan amesema, ukitaka kwenda mbele tembea, ukitaka kwenda mbali tembea na Mwenyezi Mungu. Wakati niliamua kuomba kiti ya Kibwezi, nilitembea na watu wa makanisa, nikatembea na maparish zangu zote zikiwa 7, nikatembea na mapasta wangu wote 750, and I used to have fellowships and I still have fellowships with them. Tukafanya kila mahali mashule zetu, tukafanya, tukasonga. Wakati kura ilifika, nikachaguliwa chini ya chama cha Maendeleo Chapchap Makueni peke yake, sababu nilikuwa nimefanyia watu wangu kazi hata kabla nikuwe katika uongozi. Huyu Muteti sababu ndio ametuleta hapa. Ni vizuri wakati niliingia chuo kikuu cha Nairobi nilimpata akiwa mbele, na alikuwa kiongozi wa wanafunzi, baadaye pia mimi nikakuwa kiongozi wa wanafunzi. Na yeye kutoka tukiwa chuo kikuu, niseme nisiseme? Unajua ni vizuri kuongelea mtu akiwa hai. Usikuje siku moja hapa alafu mseme mbona ile siku alikuja hapa hakusema hiyo maneno.